Ufanyiji wa kazi wa kipindi hiki umekuwa ni changamoto sana kupata location nzuri au kupata taratibu nzuri za kufanya kazi, kwa sababu mko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini idea mara nyingi ni ya dini ya Kiislamu. Natakiwa mpate labda msikiti na vitu, ushirikiano kwenye dini hii kwa viongozi wa dini ya Kiislamu mnaopata?
Ushirikiano na naweza nikasema, siwezi kusema eti siupati, kwa sababu idea zangu nyingi bado hazijahitaji msikiti. Idea zangu nyingi sana nadili na jamii, najaribu kuonesha changamoto ambazo ndugu zetu kwa sehemu wanakutana nazo, lakini pia kwa sehemu pia najaribu kuonesha ni kwa namna gani wanaweza wakaziepuka. Yes, kuvishawishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kupitia sasa, kupitia Bongo Touch ni kwamba kama kuna viongozi wanatizama hii, basi yani kuwe na huo ushirikiano, yani ushirikiano wa viongozi na wasanii, ili message ifike kwa jamii, jamii ielewe kwamba yes, huu ni mwezi, matendo haya hayatakiwi, matendo haya yanatakiwa. Lakini pia kwa sehemu pia wao pia wawe basi chachu ya sisi pia kutengeneza maudhui mazuri kwamba Mr. Mwanya, kuna vazi hili na kusapoti, au Mwanya ukifanya hivi ukifanya hivi, kuna message ya hivi kutoka kitabu fulani fungu fulani, ita bring message kubwa sana kwenye dunia na watu watajua uwezo wa Allah subhanallah na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kuwe na huo ushirikiano na vitu kama hivyo. Ujue mashetani wengi sana wana ushirikiano na wasanii ambao wanafanya vitu vya kishetani.
Mashetani.
Yani mashetani wengi kabisa, mashetani Ujue wanasema watu wabaya wapo, watu wema pia bado wapo.
Duniani tuseme.
Lakini mashetani yani wanashirikiana na wasanii ambao wanafanya vitu vya kishetani. Sasa kwa nini watu wa Mungu wasishirikiane na sisi ambao tunajaribu kufanya vitu ambavyo vinamhusu Mungu moja kwa moja? Yes.
Swali langu moja hapo hapo kwenye upande wa dini. Kwa nini Kwaresma? Kwa sababu ni mfungo pia. Tunafahamu Wakristo nao wanakuwa wanafunga. Umekuwa ni mfungo ambao watu wanauchukulia kama kawaida hivi sana. Yaani haupi ule kipaumbele kama ikifika Ramadhani. Unahisi Kwaresma imekosa nini au kitu gani ambacho tunatakiwa Wakristo nao tukiangalie kwenye upande wa mfungo huu wa Kwaresma? Kwa sababu tunaona ukifika Ramadhani kila mtu atakwambia usiende klabu bwana, Ramadhani bwana, usifanye hivi, usipige mziki.
Sasa ni nature tu ya dini hiyo haina mambo mengi sana. Ni kwamba dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu kidogo ina uhashi, tofauti na dini kidogo dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo ukirejelea hata meni vyanzo vyake ni unyenyekevu wa misionari na vitu kama hivyo. Lakini Uislamu kidogo ni sheria, inachotakiwa ni sheria. Kwa hiyo ndo maana unaona kabisa wako very strict, wako moja kwa moja. Lakini Ukristo ni it's all about unyenyekevu, kubembelezwa, ni kama vile ambavyo tuliasisiwa na wamisionari kutokea huko zamani. Kwa hiyo hizi mambo nyingine sasa hizi ni za acha tu asili itende kazi, itende kazi. Ni mtu tu ajue kwamba mimi kwa wakati huu nina nini moyoni, na ni lazima pia nijue kwamba muda na wakati wote mimi nitachukuliwa. Kwa natakiwa nichukuliwe katika namna nzuri, na katika namna nzuri ndo inatakiwa sasa nijiandae na mambo ya toba, funga. Kwa hiyo ni wewe binafsi. Unajua tutaongea mambo mengi sana, lakini kama wewe haujionee huruma ni kazi bure. Au eti mimi leo hii nitegemee eti nibadilike kupitia mtu fulani. Yaani mtu fulani anibembeleza, anibembeleza, anibembeleza niende mbinguni, alafu eti simsikilizi. Yaani mimi nitaonekana kama sasa mimi yani mwenda wazimu of course, kwa sababu hakuna mtu ambaye ajui kwamba kuna maisha baada ya kifo, na hakuna mtu ambaye anatamani safari yake baada ya kifo iwe ni ya, iwe mbaya na vitu kama hivyo.
Iwe mbaya.
Kwa hiyo lazima maandalizi yawepo kama hivi, lakini pia ukipata nafasi ya kukumbushwa wakati ulikuwa umejisahau. Unajua binadamu sometimes anajisahau, anakuwa na vitu vingi. Yeye tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa ukipata hiyo nafasi ya kukumbushwa basi yes, kumbuka, yani kumbuka umepata nafasi ya kukumbushwa, kumbuka and then kaa kwenye mstari. Ndio lengo.
Ndio lengo. Sawa. Kumekuwa na ndoa sasa hivi kwenye kipindi cha Ramadhani, muda ambao watu wanaingia kwenye Ramadhani, kumekuwa na ndoa nyingi zile za kusema tukapikiane iftari. Na hizi ndoa bwana zimeleta maneno sana. Nadhani ukiwa kama ndugu yangu mwanaharakati kwenye mitandao ya kijamii ushakutana na hizi mbanga nyingi sana. Watu wanazizungumzia hizi ndoa bwana. Dada yako bwana NIFER, ndoa yake bwana Mange kama hajaifurahia nayo hivi. Nasema bwana wewe kelele zote ulizotupigia mjini unaenda kufunga ndoa kama hii ya shilingi 250. Mange bwana.
Sasa ile ni nini? Ile ni biashara.
Mange Kimambi ana biashara yake ya kupeleka maudhui, kuhakikisha content zote zinazo trend pia kwa sehemu pia zinapita kwake, ndipo pia anapoweza kupata na vitu kama hivyo. Sasa lakini pia kuhusiana na Sister Niffer, yale ni maisha binafsi. Unajua huwezi kujua amezungukwa na nini au awali alikutana na changamoto zipi, alishaikuwa kwenye ndoa, hajawahi, this time kwa nini ameona iwe in that way, yani huwezi kujua, umeona. Na ndio maana tunashauriwa kuwa wasikilizaji zaidi kulikoni waongeaji. Nimefuatilia kwa sehemu, nimefuatilia kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, namkubali, umeona. Kwa sehemu pia nimefuatilia na pia yanafuatilika kwa sababu yametrend. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea mambo mengi nikaonekana kama mimi labda niko nautaka tu wali. Kwamba kwa nini amefunga silini bwana, sijui na nini na nini. Sasa wali mimi sio shida zangu, nishavuka. Ila yeye kama ameona kabisa kwamba ni inapaswa kuwa vile, ni chaguzi lake na so long as hajataka mchango wa mtu, hajataka msaada wala yani hivyo. Kwa hiyo yuko sahihi kwa sehemu yake. Kuhusiana na Mange, yeye biashara yake, kama wana mabifu ni wao.
Kwani kuna ubaya wote kufunga harusi ya vile?
Hakuna ubaya wote. Sasa si ndio uhuru binafsi wa mtu. Mtu akishaamua tu kuwa uhuru na maisha yake, ameamua kitu fulani. Hata mimi leo msiketi nimemuoa chizi, sijui mwenda wazimu, sijui amechanganyikiwa. Ule ni uhuru wangu mimi, amjui yule ananipa nini. Na let's say tukifunga ndoa watu wawili au watu watatu au watu wanne, huwezi kujua mimi ni makundi mangapi ya watu siwaamini tena, walinisaliti katika namna gani, au walinidisappoint au walinisnitch kwa kiwango gani. Kwa hiyo yani tunarudi pale pale kwenye uhuru binafsi wa mtu. Mwingine ana feel proud of kuwa na kundi kubwa la watu wanaosherehekea kuhusiana na yeye, mwingine anaona watu wanamchanganya, akae tu sehemu na mtu wake na shahidi wawili wafunge kindoa chao fresh kinyamwezi.
Mwanya, wewe unahisi labda Niffer kuna magumu ambayo amepitia ndio maana ameamua kutotaka kelele kabisa maharusi makubwa Mlimani City?
Hapo sasa sina hakika sana kusema kwamba
Unamfuatilia na pia ni
sio kivile, of course, sio kivile kwamba eti nitaingia too deeply inside kum naniliu, ila mara nyingi sana wanasema Niffer, mimi nafikiri ametumia ile kauli ya kwamba chochote kinachokupa furaha kifanye kuwa siri. Sasa ndoa ni muhimu kwa sababu mwezi wa Ramadhani wanaombeana, afu wapo kwenye serious. Kwa hiyo ni kama tu waliona tu ni kama tu wanazini. Kwa hiyo wakaona ni heri ndoa ipokelewe na Mungu, kwa sababu ndoa ni wao wawili na Mungu na yule muozeshaji na shahidi mmoja wawili. Kwa hiyo waliona tu vile and then ndo waendelee sasa na ile kuombeana, kusaidizana kwenye biashara zao na nini na nini na nini na nini. Ukifuatilia maelezo ya mwanaume, umeona? Yeah, lakini kusema kwamba eti sijui eti hamna, kwa sababu yule angekuwa na uwezo kufanya chochote wa kuwaita watu sehemu yoyote, kwa sababu tayari ni star, ni ana pesa na nini na nini. Lakini mimi nahisi ana sababu zake ambazo bado hajaziweka bayana kwa nini ameamua ndoa ya vile kuliko ni ndoa ile ya public. Ndio maana nikasema labda ametumia hiyo formula ya chochote kinachokupa furaha kifanye tu kwa private. Ukiweka public mambo mengi huwaga yanakuja, na ndio umeshaona yameshaanza kuja.
Yashaanza kuja mambo mengi sana yanazungumzwa.
Yashaanza kuja. Mwisho siku Niffer ana moyo mdogo sana. Niffer kidogo tu utaona anaanza kulia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri yeye ana sababu zake, ana sababu zake. Nyinyi sasa ndio muhangaike mkamhoji. So mna
Moja ya sababu kubwa Mwanya, wanasema amelipiza au amefanya kama kisasi kwa Ali kwa sababu Ali kama alimwacha kwenye mataa hivi baada ya maneno mengi.
Hiyo hapo unakosea sasa.
Hiyo sio sababu hiyo.
Nisikilize, yani Niffer hawezi kulipiza kisasi kwa Alikiba. Hapo unakuwa unakosea. Niffer ni mdogo sana kwa Alikiba. Alikiba ni mkubwa na huenda Alikiba alikuwa anamsupport, lakini akisikia hizi tantarira kesho kesho kutwa Alikiba hawezi hata kununua hata kofia kwenye duka lake au kumsupport kwa chochote.
Hawezi kumsupport kwa chochote.
Kwa hiyo hizi sio nzuri of course. Na kama walipata airtime, umeshaona kwamba hakuna mtu ambaye aliweka bayana, sio Niffer, sio Ali. Umeona Niffer ameshakazana yeye ni kaka yake, Ali ameshakazana yeye ni dada yake. Kwa hiyo tusiziweke hizi sometime hizi unakuta zinakuwa zinatufarakanisha pia sometime na mahusiano yetu ambayo yako very serious. Mimi mwenyewe nilipitia hiyo shida. Yule Bimdashi conductor, mwisho siku nyumbani mambo yakawa mengi.
Nakumbuka yule Biblashe.
Kwa hiyo nikawa na muda mwingi sana wa kujielezea. Lakini ni watu the way ambavyo wanaona na Mtanzania wewe Mtanzania mpe tu picha.
Mimi kwenye hii
Unaona kama juzi huyu mdada wa juzi huyu anayefundisha tu mapenzi.
Mapenzi.
Yani picha tu, lakini maneno yote wanamaliza Watanzania.
Mwanya, hapo hapo kwenye ile issue nadhani ilikuwa very serious kwako. Nadhani hata nyumbani comment zilikuwa mbaya sana kuhusiana na yule dada ambaye ulikuwa unacheza naye hivi clip. Watu wakawa wanajua kabisa ni wife, unaishi naye na unakaa na mimi na Kasamaru nadhani tulikuwa tunapiga sana story. Mwanya hapa kweli katoka.
Mimi sio vitu vyangu kabisa na sijawahi.
Na sitowahi. Yaani sijawahi na sitoweza kufanya hicho kitu.
Huna kabisa.
Kama mimi nimewahi kufanya hicho kitu, basi Mungu anibandike radi au azibe riziki zangu zisifunguke. Sijawahi. Na ndio maana unaona kuna mwendelezo mkubwa wa kazi baina yangu mimi na yule. Umeona, mimi nina mwanamke wangu, na mwanamke wangu ukimtizama sifa ambazo anazo mwanamke wangu yule hana, yani ni tofauti. Yani ni tofauti. Yeye ni mzuri kwa nafasi yake, kwa watu wake huko, lakini mimi nina machaguzi yangu.
Una vitu vyako.
Na vitu vyangu. Na mimi sasa mimi nilivyo, mimi niko hivi, mimi ni mjanja mjanja sana. Lakini mimi kwenye mapenzi hamna lolote.
Sawa sawa.
Yaani hamna kitu kabisa kwenye swala la mahusiano. Yaani ni mdhaifu sana. Ningekuwa tu naye mngeweza kuona tu.
Sure. Hebu mwambie ex wako yule, kwa sababu alikuachia ma UTI mengi sana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ajiandae na nini? Maana ulimwombea mabaya sana siku ile tunafanya interview pale Sinza.
Ex wangu mimi always, yani sehemu yoyote. Sijui nipata vizuri, yani yeye ataendelea kupitia hayo anayoyapitia. Na sijaenda kwa mganga, sijui nipata vizuri. Ni vile tu asili zinafanya kazi, kwa sababu kitu ambacho alikifanya yeye ni cha kidwanzi. Inawezekana mtu anakuhangaikia afu mwisho wa siku eti unaamua tu kuchenjeuka with no any reason. Kwa hiyo ataendelea kuteseka. Umeona, saizi tunaambiwa saizi kashapata magonjwa zaidi ya 9 ya ngono. Maana mimi nazidi kutia dua.
Zaidi ya magonjwa mangapi?
9 ya ngono, magonjwa 9 tofauti tofauti ya zinaa.
Yote hayo.
Yote. Yaani akisema tu ashiriki tendo na mtu yoyote anachukua gonjwa la zinaa. Na hiyo itamtafuna sana hiyo. Na yani yule atachanganyikiwa sana.
Share chochote kile na mashabiki zako Mwanya.
Yani mambo ni mengi of course kwenye huu mwezi, mashabiki zangu waendelee kunisupport. Wakishaona tu hash comments na nini wa ni protect na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna mwendelezo wa kazi nyingi sehemu tofauti tofauti. Cha zaidi pia kupitia Bongo Touch ni kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani kuna kazi nyingi sana ambazo zinafuata.